Malombe tunashirikiana na yeye kwa kazi ya hapa. Pigeni makofi jameni.
Andu maitu makwa siku muyaseo muyaseo yingi mwina muyo na mwimbonie neza kana mwina muyo. Asante sana Rais kwa kupanga kuja hapa tena. Rais kama mnavyojua alikuja hapa wakati wa Mashujaa, na kabla ya kuja hapo kiwanja cha michezo kile tunakiita Ithoo Kwesh Stadium, kiwanja ambacho kinaweza kuketi watu 10,000 kimetengenezwa, airstrip imetengenezwa, mabarabara imetengenezwa, na hiyo ni mabarabara ya town. Na hizi barabara ambazo zilikuwa zimebadilika kutoka hapa kwa siku kwenda Mbondoni, mnaona imeanzwa tayari, na nasikia imeanzwa pande ya Mbondoni na imeanzwa hapa kwa siku ili imalizike haraka. Kuna barabara ambayo amelaunch na matinga na tractors na nini zote ziko hapo katika site, zimeanza kazi kule tunaita Kamuongo mpaka Kandwia, na kuna ingine ambayo itatoka area inaitwa Twimiua. Wale ambao mnajua area ya Chuso, kuna area inaitwa Twimiua, itatoka hapo iende mpaka Usweni. Usweni hizi ni Sikuru. Munataka hiyo ama mutaki? Munataka ama mutaki? Kisha pande ya huko Ikudha kwenda Kanziku kwenda Mudha na kuja Mutomo itatengenezwa huko, ni Kitui pia. Ukitaka kwenda pande ya Tana River, pande ya Hola, pande ya ile poti kubwa, kuna poti ya Mombasa na kuna ile ingine tunaita nini, Lamu Port. Utakuwa unaweza kutembea na hiyo barabara unaenda huko, na tunataka watu wetu waanze kujipanga waende huko. Na kuna ile ingine inatoka hapa Chuluni inaenda Zombe na inaenda Mwitika. Hiyo ni kazi nzuri ama si kazi nzuri? Na hiyo miradi leo Rais ataizindua. Semeni kuzindua. Na kazi imeanza. Rais akichaguliwa na gavana akichaguliwa, kazi ile kubwa yao ni kufanya kazi, si kuongea. Mimi mnajua si mtu ya kuongea, hata nyinyi mnasema, lakini kazi mnaiona. Rais amekuja anafanya kazi. Alimuuliza yeye mwenyewe, mpatie miaka miwili na nusu hapo ili atengeneze mambo ingine, alainishe na ataanza kazi. Na sasa ameshaanza kazi, na si hapa peke yake, ni Kenya mzima. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi hii ni washukuru nyinyi kwa sababu mlipoelezwa kama rais atakuja hapa, mlikuja kwa wingi. Jipigieni makofi kwanza. Tena asanteni sana. Rais, karibu. Umesema vitu vingine, mambo ya SHA, mambo ya ile equipment ya hospitali ile inaitwa MRI. Ukiingia huko unaangaliwa magonjwa yako yote Na unatibiwa vile inatakikana.
Kabisa.
Yes. Tutaongea leo jioni, nimeshapigia minister wangu wa health na masio watakuweko jioni ile tuangalie hiyo ile nayo hiyo tutimize. Sitaongea mambo yale mengine kwa sababu rais mwenyewe ameongea sitima na vitu vingi na mabarua kule pande ya Mwingi na pande zile zingine, barua zile tunaita title deed watu watapata. Asante sana rais, na asanteni sana watu wa Mwingi West, Watu wa Kitui West na watu wa Kitui na hasa wa hapa kwa siku kweku ni makofi.
Haya.
Nemobea muno. Thank you.
Haya, asante sana ndugu yetu governor. Patia mic, wapi mtu ya mic imepotea?
Kuna watu wanataja kitu kingine wakitaka wanataka gavana. Sikizeni na nataka msikize vizuri. Si nyinyi ndio muna kura? Sasa ni wakati wa kura ama wa kufanya kazi? Sasa si kazi. Wakati wa kura utafika. Na nyinyi ndio muna kura. Ni nyinyi muna kura. Sikiza. Sikiza, nataka usikie. Ukiwa unatoka hapa, huyu anaongea eta wa chuma. Emwewa. Na isundo ambako mwe anene kindu uteyumbanitie saa isu kunena. Kile ni umewauliza, si nyinyi mnapiga kura? Si wakati wa kura utapika? Ikiwa nyinyi mnataka watu ambao wamewafanyia kazi, mtaangalia inaitwa scorecard. Mtaangalia scorecard na muangalia ni kina nani wanataka kura, na nyinyi mtaamua wenyewe. Asante.
Asante sana governor. Very good. Governor amesema kila mtu apigiwe kura na kazi ile amefanya. Hiyo ndio yetu scorecard. Si namna hiyo? Kama ni mtu ya pere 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 na fitina, aende akiendanga. Wacha nimuite ndugu yangu Bwana Alfred Mutua asema tu jambo.